Waligeni ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, na ukaribisha katika habari kwa ufupi. Mimi ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Umoja wa Vijana UVCCM tawi la Nyamazobe iliyopo ndani ya kata ya Mkolani wilaya Nyamagana mkoani Mwanza wamekutana kwa pamoja na kuzungumzia swala nzima la mustakabali wa jumuiya hiyo. Akitoa taarifa mpya ya wanachama, katibu wa jumuiya hiyo amezungumza namna hii.
Kwa machache hayo basi tosha kusema kwamba nawasalimia sana. Viva vijana, viva! Viva! Viva vijana, viva! Viva!
Naamini mpaka sasa kikao nimeshakifungua rasmi.
Tulipokea wanachama 30 waliokidhi umri wa kujiunga na Umoja wa Vijana CCM. Kwa uongozi uliopita. Awamu ya uongozi uliopo madarakani umeweza kutoa kadi kwa wanachama wa UVCCM 65 na kadi hizo zimesajiliwa kielektroniki. Kadi zilizosajiliwa kielektroniki kwa mfumo wa kielektroniki ni 21. Uongozi wa Umoja wa Vijana CCM tawi la Nyamazobe una idadi ya viongozi 12. Malengo na madhumuni na mikakati iliyojiwekea ni kutafuta wanachama wengi, kushirikiana na uongozi wa chama tawi la Nyamazobe, kuhakikisha ujenzi wa mashina ya Umoja wa Vijana CCM tawi la Nyamazobe, pia kuweka mikakati ya uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu, kushinda kwa kura za kutosha na kuendelea kupeperusha bendera ya uongozi nchini.
Vile vile kwa upande wake mwenyekiti wa jumuiya hiyo naye pia amezungumza swala nzima la vijana kujiunga na jumuiya hiyo ya UVCCM.
Tunaamini kabisa mwaka kesho tuna uchaguzi wa serikali za mtaa. Hivyo basi tuna jitihada kubwa ya kufanya kila shina tujue lina vijana wangapi wana CCM. Hiyo ndo ajenda yetu kubwa sana ambayo imetufanya tuitane hapa. Ila mpaka sasa hivi tumepambana na juhudi zenu kwa kushirikiana na viongozi wa chama husika wa tawi, tumefikisha vijana 122 wenye kadi. Naamini hizo ni juhudi kubwa sana kwetu. Kabla ya mwaka huu haujaenda kuisha, tuna ndoto kubwa ya kujenga mashina mawili yenye kiwango ambayo atapelekea hata akija mgombea asimame kwenye yale mashina ya umoja wa vijana. Moja tutalijengea huku juu Nyamazobe ya Gola huku, na nyingine Nyamazobe ya chini, kwa vile Nyamazobe ni moja ile ile. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni hayo, ndani ya mwaka tunajenga hayo mashina mawili. Hongereni sana kwa vijana kwa wito wenu mliojitokeza kuja hapa. Cha tatu na cha mwisho, siku ambayo tutaitisha kikao, maono yangu na ndoto yangu, naamini vijana tutajitokeza zaidi ya hawa tuliokuja leo. Ila sasa changamoto kubwa, hatuna sare, hatuna hizi t-shirt za nani za chama. Nitatoa sasa mapendekezo. Angalia nguo ambayo inafanana kijani au njano, hiyo siku vaa hiyo nguo uje nayo hapa. Naamini hiyo siku sio siku nyingi nitaitisha tena kikao, itakuwa hapa hapa.